Janga hili ni kubwa, maafa haya ni makubwa kwa nchi yetu, kwa sababu pia taarifa zinazoendelea kupatikana ambazo tutazitangaza baadaye jioni, vifo ni vingi, na bado tuna mashaka kwamba kwenye vifusi hivi bado tuna watu, kwa sababu familia zetu ambazo tumeziweka kwenye maeneo ya shule, makanisa, ili wapate huduma, tunaanza kuona wanatafutana, wanapigiana simu hawapatikani. Yuko wapi mtoto? Yuko wapi dada yangu? Yuko wapi mama? Yuko wapi bibi? Kwa hiyo tuna mashaka bado tuna idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho serikali imekuja yote kuja kuwahudumia, kuja kuwaokoa na kuona kuwa mnaanza kurudi kwenye hali zetu za kawaida, pamoja na kufanya tathmini, na wasii sana muwe watulivu. Hapa Gendabi ni kijiji kikubwa, lakini sasa nyumba zilizobaki ni chache. Nyumba nyingi zimetoweka hapa. Na hatuwezi kujua huku chini kuna nini. Naambiwa tulikuwa na mawe hapa. Leo tunaona mawe makubwa yamekuja nyumbani kwetu.
Nyumba yangu haijabakishwa hata chembe ya kitu, yaani mawe yote ya mlimani imerundikwa pale kwangu. Korongo ndio inapita pale nyumba, kwenye nyumba yangu, na mawe yote imejazwa pale na mamiti. Sasa ambacho hakuna chochote kilichobaki hata jiwe la msingi.
Tukaona maji mengi yanakuja. Kidogo tope lile linapata nyumba. Ikapiga nani fensi yangu ikaangusha yote. Sasa kila mmoja akatawanyika anatafuta namna ya kujiokoa. Mimi nikakimbia kwenye chumba. Nilipoingia kwenye hiyo chumba, nikasema ngoja nifunge mlango. Nasukuma mlango yenyewe inanisukuma. Nasukuma, nguvu ikaniishia nikaacha. Najikabidhi kwa Mungu. Sasa hiyo nikakaa kwenye hilo tope linazidi kupanda, likapanda, likapanda, likapita hapa tumboni. Nikashindia humo bahati. Nafikiri ni yeye ndio akanihurumia. Mlango ikaanza ikajirudi, ikajifunga.
Tulipokuwa tumelala tukasikia maji tu yanaingia, milango inafunguliwa na maji iliyojaa, maji yenye rojo, maji yenye matope. Kilichotuokoa ni kupanda juu ya dari na juu ya bati, ndio tukapata kunusurika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.